Habari za muda kama huu tena basi. Habari tena za muda kama huu tena katika siku nyingine kabisa, kipindi ni Pilau. Kama uko mbali basi sogea karibu kabisa. Na leo basi mada yetu ni ule ule mchanga. Utajiuliza mchanga gani? Nafikiri Watanzania wengi wanakuwa wanaelewa sana. Shebi Makonde,
Naam bwana wewe, nakupata vizuri.
mbona una furaha sana ise?
Bwana wewe mama kunoga mtaani huku kusa.
Umeelewa kuhusu mada ya mchanga?
Bwana wewe, hiyo mada ya mchanga yenyewe nimeielewa. Lakini mwanzo
Lakini sijazungumzia samaki mchanga, maanake umesema mchanga.
bwana wewe mchanga wenyewe nataka nasema maana yake mchanga. Mchanga huo.
Umejitahidi sana kulitamka neno hilo. Unafikiri kwamba tulikuwa tunapoteza kiasi gani katika huu mchanga ambao ukiweza kusafirisha nje ya nchi, ulikuwa unasafirishwa nje ya nchi?
Bwana wewe, huo mchanga wenyewe tena nimekosea. Mchanga huo bwana kuelewa, lakini huo mchanga huo ulikuwa na hela nyingi kweli unavyoonekana.
Yes.
Lakini mwanzo nilikuwa naona mbona kama watu wajinga kung'ang'ania mchanga.
Ungeweza kuleta hata mchanga labda kule kwenu wapi kule.
Kwa kwetu na mbalapi huko.
Lakini huu ni mchanga wa madini, nazungumzia hivyo. Lakini hivi unafikiri kwamba kwa nini watu kuna uzembe wa namna hii? Unafikiri mpaka lini?
Yaani bwana wewe, mimi ninachokiona chenye nimefanyia uchunguzi ni watu wenyewe hao wakubwa. Wengine wanasema wale wengine hawajui mikataba, kama unasema Chifu Mangungo karudi vile.
Hakuna. Mimi nafikiri tu ni makusudi.
Sio wengine makusudi kujinenepesha matumbo yao.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri wamekanyaga pasipo. Asante sana basi, Shebi Makonde.
Naam bwana wewe.
Nafikiri mara ni nzito sana, kwa hiyo tuna wigo mpana sana kudiskasi.
Kweli bwana wewe.
Basi kama uko mbali na station yako ya Clouds TV, inamaanisha sogea karibu, maana ni mchanga wa madini. Asante sana basi, kama unafungulia kipindi chako, unafungulia TV yako, inamaanisha Clouds TV. Basi kipindi hewani ni Pilau. Na muda huu basi tunaenda moja kwa moja kuungana na Mwita Mkuria kwenye mapochopocho. Karibu sana Mwita.
Asante sana bwana Bonde bwana. Today nina huzuni alafu nina furaha kwa sababu nimempata yule mhusika mkubwa. Na huzuni ni kuhusu ule mchanga ambao ulikuwa unaenda kusafirishwa nje ya nchi. Asa ni huzuni kubwa sana. Unajua hata mimi mwenyewe kwenye chumba hichi ningeweza kuweka AC, ningeweza kuweka kamera za CCTV, lakini kuna watu mabinafsi. Nimeweza kumpata mmoja, wale wanakwenda kupiga diri. Napiga diri kwa mheshimiwa hata huyu. Pengine labda ya mind yako ilishake. Halo, na profesa hapa. Mheshimiwa Sosi. Najua upo unanisikiliza, si ndio?
Naam,
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
nakusikiliza ndugu yangu. Asante sana, asante sana.
Pole sana kwanza, unajua huyu mkoa ana mkosi. Ngoja nimpe pole kwanza. Pole sana bwana, una mkosi mkubwa.
Hapana, nataka niseme asante, ni majukumu ambayo tunapaswa kuyafanya.
Majukumu napasa kuyafanya katika mkosi kama huu, kwa sababu kama nakumbuka ulishawahi kupewa nyadhifa kama hii na mheshimiwa huyu aliyoingia akakuamini akakupa nyadhifa kama hii. Do you think kwamba unafikiri kwamba huu sio mkosi na umepigwa chini nyadhifa zote mbili umepigwa chini? Wow. Kwa maana hiyo sasa, profesa, hebu kwanza nikueleze kitu kimoja.
Naam.
Unajua wewe kwanza ni shujaa, halafu licha hivyo ni shujaa. Yaani akupe huyu jamaa ambaye tumemchagua rais wetu, yani namaanisha hivyo.
Ya.
Licha ya kuwa mkali namna ile, wewe ni shujaa. Yaani umeruhusu makontena hivi hivi. Hivi wewe una uchungu na Watanzania kweli?
Mimi nataka nikuambie, mimi nitaendelea kuwatumikia Watanzania masikini,
Hapo hapo usiniuzi. Wewe unatanzania kutumikia na nani?
Watanzania walio masikini.
Kwa kura mali zao, si ndio?
Ndio, ila
Nataka utofautishe kati ya uzawa na wizi, uzawa na ubabaishaji.
umejireta, usimalizie. Kwa hiyo wewe ni mbabaishaji, ni mwizi.
Mimi ni mzawa, naomba nieleweke.
Hakuna cha mzao. Kama ungekuwa mzao usingeweza kusafirisha vitu vyote. Wewe unafikiri kwamba baba taifa ashazungumza hili kwamba kama madini hajapatikana mtaalamu wa kuweza kuyafanya na vifaa wayaache. Unafikiri kwamba vifaa hapa nchini vipo au havipo?
Sasa huko ni kuwa unalalia mali chini, unaendelea kutaabika wakati una uwezo wa kuzibeba na kupeleka kwa watu wengine.
Oh, you are against hata na mwalimu wewe.
Na no, Mkulia, remind me.
You are against. You are against. You are against. You are against. Upo tofauti kumbe, si ndio? Sasa wewe ulishindwa kumwambia mheshimiwa wetu ni mwelewa, najua hivyo. Ulishindwa hata kumshirikisha kumwambia kwamba mheshimiwa hapa tununue vifaa.
Hiyo idea sijapata sehemu ya kuielezea, naomba nielezee.
Ila idea ya kupiga dili ulikuwa uko nayo, si ndio?
Tulikuwa tunabeba ule mchanga kule ili tutakaopata yale madini tununue vifaa tuvilete nchi kwa supplies.
Ndio. Swali, ulimshirikisha mkuu?
Ilikuwa ni supplies.
Wewe kwani wakati unapewa huo uongozi wapo ulikuwa ni surprise?
Ilikuwa ni kwa sababu
Ulipewa kwa bahati mbaya?
mimi I'm geologist.
Ulikuwa geologist, eh?
Yeah.
Safi, geologist unatuingiza chaka. Geologist. Unajivunia kabisa geologist, ete? Yaani kumbe kuna watu kama nyinyi ambao wanafanya research. Kuna mawaziri wanafanya research, kuna wabunge wanafanya research. Na research zenu mnatuletea matatizo mpaka sasa hivi. Nchi yetu hii tunashindwa watoto zetu kusomeshwa vizuri, wanasomeshwa bure, mheshimiwa kajitolea, lakini nyie mnataka kuleta jitihada nyuma, si ndio?
Naomba nieleweke kwamba tunachokifanya sisi kwa wakati huu ni kwamba ule mchanga tunautengeneza, tunaweza kuseparate ile minerals and sands.
Kwa nini usinge separate hapa hapa nchini wewe?
Kuseparate mineral sio kama unapebua mchele. Naomba nieleweke.
Very good. Sasa mimi nataka nikuulize kwanza, kwa nini ulitaka kutuingiza Watanzania chaka?
Kijana, naona unaanza kuvunja heshima nilionayo.
Kwa nini? Hakuna.
Kumbuka I am a professor.
We tena. Hey, professor, kwa faida ya nani wakati ulikuwa unakwenda kupeleka mabilion billion of money? Watu wangekula kuku kwa mrija.
Hapo hapo kwenye kuku na mrija, tulikuwa tuna mpango yale madini yatakayopatikana tutengeneze mirija ya dhahabu
Naona sasa akili zake jamani, jamani namuona huyu mtu jamani. Hey, why, unaitwa professor wafu wewe.
ili wala bata wale bata kwa mrija wa dhahabu.
Namuona jamani huyu jamani.
Simple and clear.
Jamani mnamsikiliza huyu jamani. Huyu kweli kaishiwa huyu. Hakuna kitu kama hicho. Chezea ngomago nini ukitaka kujifanya unaendelea kufanya research. Yeye anajua research kuliko unavyojua research wewe. Uncle Mapocho pocho hoye. Endelea kufanya research.
Asante sana basi, karibu tena basi. Kama unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Pilau, na hapa tunaingia kibarazani. Karibu sana. Kama ilivyokuwa kibarazani, tunaye Busara, tunaye mama mstaafu kutoka mjengoni, na vile vile halikadhalika tunaye Jembe. Lakini mada ya leo vile vile ni kuhusiana na ule mchanga wa madini. Mama, kwa sababu tunaye mama mstaafu kutoka mjengoni, je, hii miswada huwa inapitishwaje mpaka inafikia hatua waziri anapata dhamana ya kufanya vitu kama hivyo? Inakuja kwaje mnapokuwa bungeni, labda michakato ikoje? Karibu sana mama.
Kwa kweli asante sana. Naomba sasa nashukuru japo mmenirudisha kule bungeni. Lakini kumbukeni kwamba mimi ni mstaafu.
Bi mkubwa unaongea bi mkubwa. Nakwambiaje? Sisi ndo tunawaso kitaa. Tunakuwa tunapiga langeta kwa watu hawana hela, kumbe hela mmezibeba nyie.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Shanielewa.
Haso ndo nini?
Tunataabika nakwambia. Na nimeongea Kiingereza bado unanichodoa chodoa. Nakwambia hivi, sikia nikwambie bi mkubwa. Sikia nikwambie.
Nakusikiliza
Mkiendelea na tabia zenu hizo za kwenda kufanya mambo, unajua Chifu Mangungo tulimsoma, lakini nyie mnaendelea naye mikataba yenu hatuelewi elewe.
wewe, nenda direct to the point.
Shanielewa.
Usizungumze mama Mangungo afanya nini hapa?
Kwambia hivi, mkiendelea na mikataba yenu tutawapiga ngeta.
Sasa subiri kwanza. Bonde samani nimekuingilia. Sasa najiuliza huu mchanga huu unaofanyika mchanga kama huu. Na watu hawa wapewa dhamana unajua ya kuingia bungeni kule. Sasa wanakifanya kitu gani mpaka hizi kamati zao zaundwa, sijui kamati ya bunge, sijui kamati ya nini. Sasa nataka nijue kazi zao haswa zinakuwa nini. Sasa mimi nilikuwa najua labda wewe Busara utakwenda na mimi.
Kwa maana hiyo wewe hujui kazi ya kamati za bunge inafanya nini?
Atukubebi. Atukubebi.
Kwanza mnaponilaumu nataka niwaambie kitu kimoja. Jembe pamoja na mwenzako Busara. Naona Busara leo, naona busara zako kidogo kama zimenichanganya hivi. Zinawalaki, zinahitaji mwongozo kama ningekuwa bungeni. Mimi sio mheshimiwa profesa. Tu tunasema kwamba kitu kimoja, kuna kuteleza. Kuna kuteleza kwamba labda akateleza mheshimiwa.
Lakini subiri kwanza, kuteleza kupo, lakini kuna kuteleza. Na mkumbuka huyu mheshimiwa alikuwepo hata kipindi kile cha miaka 2015 alishawahi kupewa wizara na ikafikia mpaka sasa hivi pia akapigwa chini. Sasa maoni yako ni nini?
Kuteleza kunaweza kadondoka mara kwanza, mara pili, mara tatu, lakini sasa ila wanasema kwamba kama kateleza mno, kwa sababu kuteleza kwa mheshimiwa kama huyu unajitafutia mambo mengine. Ndio maana mnanisikia mimi kwamba mimi mnanisikia kwamba sizungumzi sana. Mnanisikia sizungumzi sana, lakini kuteleza kwa huyu
Sikia nikwambie, kateleza kateleza. Unataka kuteleza kama alidondoka taratibu, aliteleza kadondokea kichwa. Nataka nikwambie vibi mkubwa, katibu kalikologa umemtema. Shanielewa eh? Na huyo akafanya blanda mnaitanye.
wewe sasa, wewe ndio unasema hayo. Nakuomba, na hata mimi mwenyewe nina cheo changu, nakuomba usinikuu vibaya kwa hapo.
Kwambia hivi, muendelee tu kubebana, muendelee, sisi ngeta mtindo mmoja.
Wewe kwanza utanipata wapi?
Shakwambia.
Mimi nalindwa wewe. Hey.
Mimi mwenyewe nina mababa zangu kibao washikaji wakina koncho koncho.
Naomba siku nyingine umemaliza.
Shawaelewa wale.
Yaani humu ndani natamani kama ningepewa bakora hivi, yaani ningepewa hata lile bakora la bungeni lile.
Nakusubiri nje.
Mmoja kati ambaye ningeweza kumshughulikia ni wewe. Kwa hiyo sasa huwa kama nimefanya blunders kama zile, huwa inaundwa tume.
Ehe, hebu tulia.
Tume.
Hapo hapo.
Hivi unataka kuelewa, unataka kubishana?
Bonde mshike. Bonde mshike bi mkubwa mshike.
Halo, sasa
Nataka niongee. Kuna kitu kimoja amekigusia bi mkubwa, umeona?
ndio.
Anasema tume tume. Unajua mimi mnanionaga kilaza, lakini mimi nina idea ma concept. Ushanielewa? Mimi nimefuatilia sana hii issue toka kipindi hicho 2010 na ngapi hizo 5 5 huko nyuma.
Okay. Okay, sasa
Issue ilikuwa imeanza kuiva, watu wamefanya mauchunguzi matume manini,
Haswa.
hizo
lakini mwisho wa siku tume nyingine imeundwa mwezi uliopita tu hapa nyuma, ushaona? Afu imekuja na majibu imepita mule mule, ushaona? Kwa hiyo ina maana issue ilikuwepo toka kitambo, unaona?
yes.
Hizo tume zao tumezichoka.
Unafikiri tume sasa na kwenda unavyoenda kukaba kaba watu huko?
Ushaona? Hebu niache.
Wewe tulia. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, usizungumze tu, bora umezungumza.
Oh, mama, subiri kwanza, subiri. Unajua kwa hali isiyokuwa kawaida na inaonyesha jinsi gani watu walivyokuwa wamekerwa huko nyumbani. Na leo kwa mara ya kwanza kabisa nimemwona Jembe akiwa anazungumza Jembe amezungumza maneno ya busara kabisa, na hapa kama namuona mama yangu vile kaelemewa, lakini hii mada kidogo.
Vizuri kwenye data.
Asante, asante.
Mimi nataka niseme hivi, iwe mwanzo na mwisho. Wakizingua stopisha. Weka pembeni, chukua kila kingine. Mimi mwenyewe nafaa kuwa mambo hayo. Mimi mwenyewe nisitaka kupanda ndege bwana.
Nampa pole Sosi, maana Sosi yaliyonkuta bwana sio ya kusimuliwa. Kwa hiyo pole sana. Mzee wa research huyo, maana nkaji kasema mzee apenda research huyo.
Asante sana. Basi ilikuwa ni kibarazani, lakini direct moja kwa moja ninaye dada Kipele hapa ambaye tunaenda kunawa mikono na mada yetu ni ya mchanga. Dada Kipele, nafikiri ulikuwa unanipata vizuri kabisa.
Ah, asante sana Bonde. Yaani huu mdahalo wenyewe kule wanasema the session was on fire.
Wow, hujaacha tu swaga.
Yaani mdahalo ulikuwa una moto sana.
Sasa
Mimi naona nisiseme sana, tumkaribishe tu Mr. President kwa maneno zaidi.
Tumsikie. Sawa sawa.
Pengine naomba niwashukuru sana kwa kuweza kuwa wavumilivu katika taifa lenu. Hali ndio ilivyo hivi. Unaweza ukamwamini mtu afanye jambo fulani, lakini yeye akafanya blunders ambazo kusema ukweli ukianza kujiuliza mara mbili mara tatu upati jibu. Hatuwezi tukakaa kila siku kuweza kubebana bebana tu. Mawaziri niliowachagua, kazi niliyowatuma mwende mkaifanye kama inavyotakiwa. Ukiongeza ya kwako lazima cha mtema kuni ukione. Mtanisamehe, na wengine mnanichukia, mnaniandika huko, lakini kwa hili kwa kweli endeleeni kunichukia.
Nashukuru kamati nzima, dada Kipere hapa alionikaribisha, sio haba. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.